Watazamaji wa kipindi chetu kilichokuwa bora kabisa cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilicho bora katika nchi yetu ya Tanzania. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa kuniwezesha mimi Sharifu na wewe mtazamaji wangu mpendwa ambaye uko ndani ya nchi na nje ya nchi, uliyekaa katika wakati huu na saa kama hii kwa wakati huu katika kusikiliza ufafanuzi wa ndoto ambazo tumekuwa tukiziota kama wanadamu. Sisi ni wanadamu, tumeumbwa na Mungu na asili yetu ni udongo, na tunalala, tunapata usingizi, tunaamka. Kwa hivyo lazima tuote, na wapo ambao hawajapata bahati ya kuota. Tunasema alhamdulillahi kwa mapenzi makubwa kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na kutufanya kuwa tuna afya.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Tunaizungumzia mvua ya mawe. Ilishawahi kunyesha nakumbuka hapa Tanzania kama sina kumbukumbu, lakini tumeshaona Thailand kule katika nchi ya Thailand mvua ya mawe ilishawahi kunyesha. Kuna mvua tumeona kuna baadhi ya nchi eti mvua imenyesha, samaki nao wakawa wamekuja kwa wingi, eti wameteremshwa mvua ya samaki. Sasa tujui kwamba ni ya kweli ile au mitandao tulikuwa ikirusha, lakini tunazungumzia mvua ya mawe kwamba wewe muotaji umelala kisha ukaota kwamba kuna mvua ya mawe, huashiria huzuni na ugomvi. Kama kutakuwa na dhoruba na radi huashiria mateso, kwamba ikija mvua ya mawe huashiria ugomvi na huzuni, na kama itakuja na radi inaashiria kwamba kuna dhoruba kubwa itakuja kutokea. Lakini dhoruba hii inaweza ikatokea aidha katika jamii, katika taifa au eneo linalohusika. Na hapa ndo tunasema kwamba kuna zile ndoto za maono. Ndoto za maono, mtu anaweza akaota kwamba mwaka huu tutakuwa na mafanikio makubwa, mwaka huu tutakuwa na hasara kubwa, mwaka huu tutakuwa na mvua kubwa, mwaka huu tutakuwa hatuna mvua. Sasa ndoto kama hii inakuwa ni maono kwamba yametokea kaota muotaji. Inatakiwa tuitafsiri, tujue kwamba ndoto ni ya kweli ama ni ya uongo. Lakini kila mwanadamu Mungu amempa nywele. Kila mwanadamu Mungu amemjalia nywele. Na kama nywele zitaondoka tunaita kipara. Maana yake kitakuja kuondoka kadri umri wako unavyozidi kuwa mkubwa, ndiyo nywele zitakuwa zinanyonyoka na kuondoka. Sasa tunazungumzia mwenye kuota nywele, humaanisha kuwa muotaji anahisi kuhusu uhuru na kusimama imara katika maisha. Anahisi kuhusu uhuru wake na kusimama imara katika maisha, kwamba anahisi kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo havijamtokea katika maisha yake au havijakamilika katika maisha yake, kwamba kuna uhuru fulani ambao anaukosa katika ndoto. Ndoto inamaanisha nywele. Kwa mtu ambaye mwenye kuota ndoto za nywele anamaanisha kwamba kuna uhuru anaukosa na anahitaji aweze kupata vitu fulani katika maisha yake. Tunapozungumzia habari za saluni, saluni ziko saluni za kiume, ziko saluni za kike ambazo ziko nyingi. Mfano umeota saluni kama saluni ya rafiki yangu pale Magomeni, Bitebo Air Designer, ambapo unaweza ukakaa umeiota ile Bitebo Air Designer, kwamba umeenda saluni ndotoni, utakuwa umeshikwa na hisia zilizosababishwa na hisia zilizosababishwa na kughafilishwa na msichana au mrembo utakapoota saluni, kwamba ina hisia ndoto hii kwamba umeghafilishwa na msichana aliyekusababisha ni mrembo. Kwa mwanamke hii ndoto humaanisha usumbufu utajitokeza kwenye familia yake unapoota saluni. Lakini katika saluni hapa haijafafanua kwamba ni saluni ya kike ama ni saluni ya kiume. Lakini kuna habari nzima ambazo mtu unaweza ukakaa umeota notisi. Notisi ni jambo ambalo mtu anaweza akapewa katika nyumba, katika jengo, katika kazi, anapewa notisi.
Na kuota umepewa notisi au umetumiwa uashiria uaminifu, inaashiria kwamba ndoto hii uaminifu. Kuota unasoma notisi huamaanisha kuwa kwamba utafanyishwa kazi bila ya malipo ukiota ndoto inayohusiana na notisi. Tunamzungumzia neno kahaba. Kahaba ni mwanamke ambaye anayechepuka usiku, na hii ni lugha nzuri tu, wala Kiswahili hakina tabu. Kuota upo na kundi kubwa la makahaba tunazungumzia, huelezea ugonjwa, kukosa raha, kuishi na ugomvi kwenye jamii iliyokuzunguka, pamoja na kuyumbayumba kwenye biashara. Wewe unapoota kwamba ile ndoto. Kama umeoa au umeolewa, maisha yatakuwa ya kushambuliwa sana na maadui. Kama umeoa au umeolewa ukaota neno kahaba, aidha awe wa kiume au wa kike, maisha kwako yatakuwa ni yenye kusumbuliwa sana na mikosi na misukosuko ya maadui. Umeota ndoto watu wanavuna, wavunaji huashiria mafanikio kwenye biashara. Kuota umeona wavunaji ni ishara ya ukame. Ukiota watu wanavuna, ukiota wavunaji kwamba wameenda kuvuna katika shamba lolote, huashiria ni mafanikio katika biashara yako. Lakini umeona wavunaji, umewaona wavunaji, umewaona tu, hujawaona kwamba wanavuna. Kuna kuwaona wanavuna na kuna kuwaona tu. Ile ukiwaona tu katika ndoto inaashiria kwamba utapata ukame. Na ndoto hii kama utaliotea taifa, maana yake ukawaona tu wavunaji mara kwa mara, watu wako kwenye kuvuna lakini hawavuni, inaashiria ukame. Na ukiwaona kwamba wavunaji na wanavuna, ni ishara kwamba nchi haitokuwa na ukame, wala wewe mfukoni kwako hutokuwa na ukame, wala wewe katika familia hutokuwa na ukame, wala katika kijiji unachokaa hakitokuwa na ukame. Tunazungumzia shoka ambalo linakata kuni. Tunakuja tafsiri ya shoka. Shoka mtu analiweka begani, anaenda kukata kuni shambani. Ukiota shoka ndotoni ni ishara tosha ya kutarajia maafa au kifo. Yeyote yule anayeota shoka amelibeba au ameliota anakata kuni au amelishika lile shoka, ni ishara atarajie kwamba maafa yatakuja makubwa, aidha kifo. Ndio inatuambia tafsiri ya ndoto. Tunazungumzia chuki. Neno chuki limekithiri. Fulani ana chuki na mimi bwana. Hii yote imesababisha chuki tu, hana lolote lakini chuki tu, ananichukia tu, hanipendi, chuki. Neno chuki tunalizungumzia ambalo limekuwa likitawala katika jamii. Na chuki ni kitafsiri kizuri, mtu anayekuchukia aidha asiyependa maendeleo yako, aidha anayekufanyia figisu figisu za kutopata maendeleo katika jambo lako. Kuota unamchukia mtu, hii ndoto hutabiri kuwa kama hautokuwa makini utakuwa kwenye watu watakao kusababishia majeraha au kuanguka kibiashara. Ukiota chuki mara kwa mara kwamba kama hautokuwa makini, ndoto hii inatuambia kwamba unaweza ukaanguka kibiashara. Ulikuwa ukifanya biashara zako nzuri, zinakupatia pesa zako za halali, utajikuta unaanguka katika biashara zako. Kuna watu wamekaa wanapata maumivu ya kichwa mara kwa mara, kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Kuna maumivu ya kichwa ambayo yanasababishwa na majini kama tunavyozungumza, mahaba, makata, ankisi, karnairi, ashiki, subiani, samsuli, zengefuri, zengefuri na wengineo. Wanaweza wakakaa katika ubongo wako mkubwa wa medula oblongata nyakati za usiku, wakakusababishia wewe ukalala ukaamka na ndoto ukakosa na kichwa kikauma. Kuna kichwa cha kawaida jamani, kichwa kinaweza kikasababishwa mtu una malaria, unaumwa malaria, unaweza kuumwa kichwa, unatakiwa uende hospitali upime uangalie kichwa kinaumwa nini. Lakini kichwa, unapata maumivu ya kichwa, kuota kwamba unapata maumivu ya kichwa ndotoni ni ishara ya umaskini na ugomvi. Yoyote mwenye kuota anapata maumivu ya kichwa ndotoni mara kwa mara ni ishara ya ugomvi na umasikini. Ndoto inatuambia hivyo. Lakini kuna kuota kuzimu. Kuzimu kila mtu anajua ndoto za kuzimu. Ah, fulani bwana kaenda kuzimu bwana, fulani bwana kapelekwa kuzimu. Kuota kwamba upo kuzimu huashiria kupatwa kwa maumivu ya mwili na uchungu wa akili. Akili inapataje uchungu? Ndio maana yake unaambiwa umepelekwa kuzimu, kwamba huashiria kwamba akili yako inapata uchungu, kwamba fikra za kutafakari maisha yako na kufikiria mbele, kwamba tayari ubongo umeshapata kikomo, hauwezi tena kwenda mbele wala kufikiria. Ndio ndoto inayosema kwamba tafsiri ya ndoto kuzimu. Tunaota milima. Milima alishatuwekea Jamali kipindi kilichopita kwamba kuna mtu anaota anaupanda mlima na kuna mtu anaota anashuka mlima. Mwenye kuota anashuka mlima atashuka kimaendeleo, mwenye kuota anapanda mlima atapanda kimaendeleo. Na kuna mtu ambaye anaota anapanda mlima lakini hafiki mwisho, kwamba huyu maisha ataenda nayo lakini hatogota katika maisha yake, hatofika sehemu nzuri ya kikomo cha maisha yake.
Kuota mlima, kupanda mlima ndotoni ni ishara ya mapambano ya aina yake kwenye maisha halisi. Ukiota kwamba unapanda mlima ni ishara ya mapambano yako kwenye maisha halisi, ama kufanikiwa kwenye jambo fulani, aidha kutofanikiwa. Ukiota unashuka, kutofanikiwa. Lakini ukiota kwamba wewe unapanda mlima, maana yake wewe utakula raha na raha na juu ya raha, kwamba maisha yako yanazidi kwenda hata kama hautofikisha mwisho ule mlima, kwamba wewe uko katika istara iliyokuwa nzuri ya kimaisha. Tunazungumzia neno nyonga. Kuota nyonga, una tamaa ya kuona nyonga, unaota kuwa una tamaa ya kuona nyonga, huashiria kwamba mkeo atakuelemea kwa mambo yako, atakuelemea kwa mambo yako. Kwa mwanamke kuota nyonga zake nyembamba hueleza ni dalili za ugonjwa na tamaa, na vile vile atajipotezea sifa katika jamii. Ndoto ni nzuri sana. Twende mapumziko.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Unaweza ukakaa mtaani alafu ukasikia kwamba unazomewa, lakini umekaa kitandani kwako sasa umelala usiku, ukahisi kwamba uko kwenye ndoto unazomewa. Ina maana gani ndoto hii? Kwamba umelala kitandani alafu umeota kwamba wewe sasa mlalaji unazomewa. Umeamka asubuhi ukakaa unajiuliza, usiku niliota ndoto gani? Usiku niliota ndoto nazomewa. Ni dalili ya uvumilivu na subira kwenye matatizo yatakayokukabili. Kwa mtu yoyote akiota usiku anazomewa, ajue katika maisha yake kwamba atakuwa ni mvumilivu na atakuwa na subira katika maisha yake kama atakuwa ameota anazomewa. Tunazungumzia nyumba ya wageni. Kuna hoteli, kuna guest house. Kuota upo ndani ya nyumba ya wageni huashiria mafanikio makubwa na kuwa na maisha ya furaha. Yoyote atakiota yuko kwenye nilishai kutafsiri ndoto iliyopita, nafikiri na tuliwekewa baadhi ya hoteli katika picha. Yoyote mwenye kuota yuko katika nyumba ya wageni huashiria kwamba maisha mazuri na yenye furaha katika siku za usoni. Na maombezi, neno maombezi linatumika sana watu mbalimbali. Bwana, naenda kwenye maombezi kwa Sharifu, naenda kwenye maombezi kwa fulani, naenda kwenye maombezi sehemu fulani. Kuota mtu anaombewa ndotoni huonyesha kuwa atapata msaada kwa yule aliyemhitajia. Ukiota kwamba unafanyiwa maombi katika ndoto, inaonyesha kwamba utapata msaada kwa yule uliyemhitajia, kwamba kuna mtu umemhitajia katika jambo. Na kuonana, kuota mmeona ndotoni kwamba umeota kwamba umeonana, huashiria ugomvi na ubishi ambao utakupelekea kulenga majibizano na utapata hasara kubwa. Lakini kuna ndoto ya kuota jasmini, kuota umeona ua la jasmini, ua la jasmini ndotoni ni dalili ya mafanikio pamoja na mapenzi ya halali. Ukiota kwamba umeliona ua la jasmini ndotoni ni dalili ya mafanikio na una penzi la halali kwamba utalipata pamoja na mapenzi ya halali. Yapo mapenzi ya haramu na yako mapenzi ambayo ni ya halali. Tunazungumzia studio. Kuota kwamba uko studio huashiria kuwa utatoa siri na utawaeleza maadui zako waone na wengine kwenye mambo yako binafsi, na utapata anguko kwa uzembe wako. Ukiota kwamba uko studio, studio ya redio, studio ya kurekodi, studio ya mziki, studio yoyote, na ukaota kwamba uko usingizini, kuna ishara ya kucheka, kwamba mwanadamu unacheka. Kuota kwamba unacheka na unacheka kweli kwa furaha, maana yake kuwa yale mafanikio kwenye mambo yako na kuwa mwenye mafanikio katika jamii ni ishara nzuri ya kuota kucheka, kwamba yale mafanikio katika jambo lako na kuwa katika mafanikio katika jamii. Sukari ni bidhaa ambayo kila Mtanzania ulimwenguni na duniani tunatumia sukari. Kuota kwamba umemeza kiasi kikubwa cha sukari humaanisha kuwa ufukara utakuandama. Unaweza ukaota unabwia, unaota umemeza. Ni ndoto ambazo mtu anaweza kaona labda sio za msingi, lakini watu wanaziota, na ndio maana tunazitafsiri kwa sababu ule mtiririko wake wa tafsiri tunao, yani tumepewa na mtu ametuuliza. Ukaota kwamba unabwia sukari ni ishara kwamba ufukara utakuandama Na katika maisha yako hutokuwa na maisha mazuri sana. Unaweza ukaota vijiti. Kuota vijiti ni dalili ya kuhusu bahati. Vijiti vidogo vidogo vile umeviota, na vijiti viko vya namna nyingi, hii huashiria kwamba ni dalili ya bahati katika mambo yako. Lakini pia unaweza ukaota kwamba wewe unapeleleza, kuota kuwa unabughudhiwa na wapelelezi. Wapelelezi wanakubughudhi kila ukilala, unaona kama vile watu wa kimataifa wale wanakubughudhi, usalama wakubwa wanakubughudhi, wanakufatafata katika ndoto, unataka kukamatwa na nini, huashiria kuwepo na hatari ya ugomvi itakayokupelekea kupata ugumu wa maisha, ugumu wa maisha ambao unaweza kukupelekea hata kwenda jela. Kuota kuwa wewe ni mpelelezi huashiria bahati mbaya na shida zisizokwisha. Ukiota kwamba wewe ni mpelelezi huashiria bahati mbaya na shida zisizokwisha. Lakini pia unaweza ukaota kijiko cha kulia chakula. Kijiko hiki hiki ambacho unaweza ukakiona wewe kwa kawaida ni cha kawaida, lakini ukaota kijiko kutumia kwenye ndoto huashiria ishara nzuri ya maendeleo. Na unaweza pia ukaona kwamba ndoto ya kijiko ni ndoto ya ajabu, lakini ni ndoto ambayo inakuonyesha kwamba ishara yako itakuwa nzuri katika maendeleo. Harufu, kila mmoja Mungu amempa pua. Pua ndio inakusababishia wewe kupata harufu, na pua inapoziba manake hewa haitoki na wala haingii zile zinazostahili. Wenyewe wataalamu wa mambo hayo wanajua kwamba kuota unanukia harufu nzuri ndotoni ni dalili ya kuwa msichana mrembo atakupa huduma kwenye maisha yako ya kila siku na utafanikiwa kwenye kupata. Ukiota kwamba wewe harufu nzuri inakujia, utapata huduma kwenye maisha yako, lakini huduma hiyo atakupa msichana mrembo na mafanikio makubwa yanakuja katika maisha yako. Na kuota unanusa harufu kwa kinyaa umaanisha makubaliano mabaya na uhakika wa mtumishi. Umaanisha makubaliano mabaya na uhakika wa mtumishi. Uhakika wa mtumishi kila mmoja anajua kwamba umeota sasa ile harufu mbaya. Lakini ndoto ili uipate ni inatokana na wewe kulala. Na kwa rehema zake Mwenyezi Mungu amejalia kila mtu anapata usingizi. Kila mtu anapata usingizi. Na usingizi ndio unampa mtu hisia kwamba hapa sasa niko Marekani, hapa sasa niko Channel 10 na rekodi, hapa sasa nipo Abu Dhabi. Maana yake lazima kwanza alale. Sasa unapolala, maana yake kuna wataalamu wengine wanasema akili mtu anapolala haifanyi kazi, na kuna wengine wanasema akili anapolala inafanya kazi. Wanasemaje wataalamu? Tusome kidogo. Wataalamu wa sayansi na wa kisayansi wamegundua kwamba ingawa mtu anapokuwa kalala huwa katika raha kamili, lakini wakati ule akili yake hufanya kazi kama kawaida. Wanasema kwamba akili yake hufanya kazi kama kawaida, kwa sababu ingelitokea akili kuto kufanya kazi, basi mtu yule angekufa. Ndio maana yake kwa nini unaambiwa akili inafanya kazi. Ndio maana yake unapoota usiku, ukiamka asubuhi unakumbuka, na kinachokufanya ukumbuke ni ile akili. Na ukimkuta mtu anakuambia sikumbuki ile ndoto, basi huenda wakati ule akili zilikuwa hazipo. Sasa kama mwanadamu anapolala na akili inakuwepo, maana yake anakuwa na kumbukumbu ya kukumbuka yale ambayo aliyokuwa akiyaota, yawe mazuri yawe mabaya. Wakati mtu kalala roho yake huondoka, tunaambiwa hivyo. Wakati mtu kalala, anapokuwa kalala usingizini, inasemekana kwamba tofauti kati ya mtu aliyekufa na yule aliyelala, yule aliyelala anavuta pumzi na roho yake kuwa mwili wake, na yule ambaye aliyekufa roho yake inakuwa haipo. Aliyelala roho ipo, lakini wanasema kulala ni nusu kufa. Na kuna mwingine anakuambia kulala si kufa kwa sababu unajitambua. Ndio maana mwingine akilala ajitambui, hata alichokuwa akifanya pale hawezi kukitambua. Kwa hivyo kulala, tunaambiwa kwamba roho ya mwanadamu inakuwa ni yenye kuondoka. Kwa nini tunazungumza mambo haya? Tunatakiwa lazima tufahamu kwamba kuna ndoto ambazo ndoto hizi zinaitwa ruia, ambazo ni ndoto nzuri, na kuna ndoto za aina kama tatu. Kipengele hiki kizuri sana ambacho nilikuwa nataka niingie sasa nikitafsiri, kwa sababu watu wamekuwa wengine wakiuliza kwani ndoto maana yake ni nini? Ndoto ina maana gani? Na kwa nini ni yote?
Neno hili ruya ni neno la Kiarabu, maana yake ndoto ambayo mtu huota wakati anapokuwa kalala usingizini, na katika ndoto yake huona kila kitu dhahiri. Yaani umelala wewe, yote yanayofanyika, hii ndoto ya ruya kwamba unaiona dhahiri kile kinachofanyika. Na yule aliyeota ndoto anapokuwa macho huweza kuhakikisha kila kitu alichokiota ndotoni, ikiwa pamoja na mahali, watu, rangi, na kubakia akilini mwake akikumbuka hata baada ya kupita miaka. Yaani ndoto ndo unamkuta mtu anakuja kwa Sharifu, hata ndoto aliyoiota baada ya miaka mitatu minne anaikumbuka. Ndoto aliyoota miaka 5 anaikumbuka. Hii tunaita ruya, maana ni ndoto nzuri ambayo mtu anaikumbuka. Nataka leo nije nizitaje ndoto zote baadaye kama tutapata fursa, na kwa sababu muda wenyewe umeshaenda, hata kipindi kijacho hebu fuatilia ujue hizi aina ya ndoto. Ndoto ni nzuri sana. Ndugu zangu, nikiangalia muda wetu pale naona hauniruhusu sana. Na nimezungumzia kuhusu habari za kulala usingizini, akili kuwepo, akili kutokuwepo. Tunazungumzia ndoto mbaya, tunazungumzia ndoto nzuri. Ndoto ziko za aina kama tatu. Na usikose kufuatilia vipindi vyetu hivi pendwa katika televisheni yetu pendwa ya Channel 10, kilicho bora kabisa. Wakati kama huu na saa kama hii, usikose. Alamsiki na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vingine. Naitwa Sharifu Majini.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.